Aga Khan Foundation kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ikiwepo shirika letu pamoja na mashirika mengine, tumeweza kuja hapa kuzungumzia mradi unaoitwa Choice, mradi ambao unaangalia mifumo mbalimbali katika afya, lakini pia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye jinsia ikiunganishwa na afya. Lengo kubwa zaidi pia ni kuweza kuangazia masuala ya afya na jinsi ambavyo wananchi kwa umoja wao, lakini pia asasi za kiraia na hospitali kama Aga Khan na mifumo mingine ambayo iko ndani ya nchi yetu inaangazia suala la afya na mwingiliano wake na mabadiliko ya tabia nchi. Tumegundua kwamba au tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuwa yanaongezeka, lakini pia yanazidi kutambulika katika jamii zetu. Lakini ni lazima pia tutambue si zaidi ya 24% ya wananchi wa kawaida wanaoishi vijijini. Hii ni kwa taarifa ambayo wenzetu REPOA wameweza kutoa, wanafahamu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi au tabia nchi kwa ujumla wake. Lakini hii haimaanishi kwamba ufahamu wao si sawa na ule ambao labda science imetambua au maandiko mbalimbali ya kitafiti yameweza kuchambua. Na hapa tunaona changamoto ambayo ipo katika kuongeza wigo mkubwa na wigo mpana wa kuweza kuona ni jinsi gani mwananchi wa kawaida ambaye anaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi katika masuala mfano ya afya anakosa kuweza kuwa sehemu ya mazungumzo makubwa, lakini pia mchango wake kukosekana kuwa sehemu ya maamuzi makubwa ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Labda nitoe mfano, tuna mikakati mbalimbali kama nchi ambayo yanaangazia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mikakati hii ni ya kitaifa zaidi, na mikakati hii inafahamika kwa upana labda kwa wale ambao wanafanyia kazi kila siku maeneo ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na maeneo yanayohusiana na mazingira. Niende zaidi kusema kuna mikakati ambayo pia inaunganisha masuala ya afya na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii mikakati ipo tukirudi nyuma kuanzia mwaka 2012 na hata karibuni mwaka 2021 na mpaka 2026, kuna mkakati ambao unaitwa National Climate Change Strategy ambao unaangalia jinsi ya kuhimili na kuangalia masuala ambayo kila mkoa mfano na kila kanda inatakiwa kuhimili vipi mabadiliko ya tabia nchi au wananchi wanatakiwa kuhusishwa kwa mtazamo gani. Ila ukitazama kwa mapana yake hii mikakati kwa Kiswahili sasa nashindwa kubeba kifupi chake, National Climate Change Reduction Strategy haifahamiki kwa mapana yake kwa wale ambao wanafanya maamuzi ya kila siku, kwa wale ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo yanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi kila siku. Na suala zima la jinsia ambalo tunaliangazia sisi mfano kwenye mtandao wetu na wadau ambao wanafanya kazi katika maeneo ya mazingira na haki za wanawake na haki za watoto na haki za vijana na haki za walemavu na makundi mengineo ambayo yako pembezoni, ni jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza umaskini na yanaongeza fedhea kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida. Na kwa nini natumia lugha ya umaskini na fedhea? Tunafahamu kwamba jinsi ambavyo mfano joto linavyozidi kuongezeka, ulimaji na upatikanaji wa maji unazidi kuwa adimu.
Tanzania ni mojawapo ya nchi tano ambapo huu mradi unatekelezwa wa Choice. Mradi huu unatekelezwa Pakistan, Kyrgyzstan, Ghana, Kenya na Tanzania. Mradi huu unaangalia katika vipengele vitatu vya Sustainable Development Goals au maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imeridhia kushughulikia hayo malengo. Mradi huu unaangalia hasa katika afya ambayo ni goal namba 3, lakini afya ya akili ambayo ndio tunaizungumzia zaidi. Goal namba 5 ambayo ni kuhusu gender equality na goal namba 13 ambayo ni kuhusu mazingira. Tunajua kwamba nchi nyingi ziliporidhia hayo malengo mwaka 2015 zilianza vizuri, lakini baadaye zikashindwa kuendelea na kufikia hapo zinapotakiwa kufikia hadi leo. Hayo malengo yanatakiwa yafikiwe mpaka 2030, lakini nchi nyingi bado ziko nyuma sana. Na hayo yanatokana zaidi na kutokana na COVID ilivyotokea ulimwenguni. Kule Ulaya tumeona war kati ya Ukraine na Urusi.
Hali mbaya ya kiuchumi katika nchi nyingi, hayo yote ndio yamechangia. Sasa huu mradi kwa kila nchi unatakiwa utengeneze kitu kinachoitwa think tank. Think tank kazi yake ni kuangalia kwamba Tanzania imefikia wapi katika kufikia malengo yake ya kiulimwengu na kuweza kutambua kwamba kuna shida gani za kuweza kufika pale ambapo inatakiwa kufika. Na sio hiyo tu kutambua matatizo yaliyokuwepo, lakini bali kuja na solutions ambazo zinatumika kwa hapa hapa nchini na ambazo sio zitoke nchi za wenzetu kutoka Ulaya au Marekani. Ni solutions zetu ambazo tunaweza tukaziimplement hapa na zikawa sustainable kwa muda mrefu.